نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شبيه له ولا نظير له ولا وزير له ولا ند له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا ونور صدورنا محمدا عبده ورسوله، نبي سلم الحجر عليه ونبع الماء من بين أصبعيه. يا خير من دفنت بالكاع أعظمه، فطاب من طيبهن الكاع والأكم. نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي المذنبة الخاطئة بتقوى الله جل وعلا. قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، ولست أرى السعادة جمع مال ولكن التقي هو السعيد. Baada ya kumshukuru Allahu jalla waala pamoja na kumhimidi na kumsifu yeye na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, walastu ara saadata jamaa malin, na wala sikuona furaha na utulivu wa hapa duniani unapatikana katika kukusanya mali. Walakinna taqiya huwa saidu, lakini mcha Mungu mwenye sifa ya takwa, hao ndio watulivu, hao ndio wenye furaha ya hapa duniani na kesho akhira. Ayuha almu'minun, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika umri wake wa da'wa alipata huzuni kubwa baada ya kufiwa na mkewe Bibi Khadija, lakini pia akapata huzuni kubwa baada ya kufiwa na ammi yake Abi Talib. Huzuni zake hazikuwa za kifamilia tu peke yake, kwa sababu kafiwa na mkewe na ni huzuni kubwa zaidi ya hiyo hakuna, na kwa sababu ya kuwa kafiwa na ammi yake. Lakini walikuwa ni watu ambao walikuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoa msaada wao katika da'wa anayoifanya, na ndiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa marejeo yake kwake kwa watu wa Makka na Makureishi wa Makka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona hali imekuwa ngumu ya kufanya da'wa katika mji wa Makka, akafunga safari ya kuelekea Taif, pengine watu wa Taif watampokea. Na ndivyo anapokuwa daia, anakuwa hachoki kupeleka kalima ya Allah jalla wa ala kwa waja wake Allah. Alilolikuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Taif silo lile ambalo lilitarajia. Watu wa Taif walimpokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumrembea mawe. Waliwakusanya watumwa wao, watoto wao pamoja na wajinga wao katika mji. Damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaanguka katika ardhi. Ni katika madhambi makubwa sana. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona yote hayo yamemfika, akanyanyua mikono yake kumwelekea Allahu jalla wa ala. Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillati hilati wa hawani ala nnas, anta rabbi anta rabbil mustad'afin. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na Mola wake akimwambia, anta rabbil mustad'afin, wewe ndiyo Mola wangu, Mola wa wanyonge. Ila man takiluni, ya Rabbi, unaniachia nani? Ila ba'idin yatahajamuni au ila aduwin mallaktahu amri, unaniachia nani ya Rabbi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatadharra.
Juu ya yote aliyomfika, lakini kaelekea kwa Allah jalla wa ala. Atahzau bidduai wa tazdarihi wama tadri bima fa'ala ad-du'a sihamu al-layli yukhti walakin laha amadun walil amadi inqidha'u. Usipende kudharau dua ya unaiomba wewe au ya anayeombewa. Atahzau bidduai wa tazdarihi wama tadri bima fa'ala ad-du'a. Allahu jalla wa ala akajibu dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akateremka malaika Jibril pamoja na malaika wawili wa majabali, wakenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwambia, ya Muhammad, tupe amri, ukitaka tuangushe majabali mawili tuwaangamize watu wa Taif. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni arju an yakhruja min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a. Usiwafanye jambo kwa haya alionikuta na mawe alionirembea, mimi natarajia kutazaliwa katika nchi hii, kutatoka kwenye migongo ya wanaume hawa man ya'budu Allah, watu ambao watasimamisha tauhid, wala yushriku bihi shay'a, hawatomshirikisha Allah na lolote. Jibril akamwambia, sadaka man sammaka raufur rahim, amesema kweli ewe Muhammad aliyekuita wewe kuwa ni raufur rahim. Bwana Mtume ni mpole ni mwenye rehema. Haya yote Bwana Mtume akiyafanya na yote haya Bwana Mtume akimfika, Allahu jalla waala bado hajamwacha mtume wake, akataka kumpa taslia jambo lililokuwa kubwa, safari ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Masjidil Haram ila al-Masjidil Aqsa, kutoka Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Allahu jalla waala anasema, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-Masjidil Haram ila al-Masjidil Aqsa. Wanavyuoni wanasema min al-Masjidil Haram ila al-Masjidil Aqsa ar-rihlatu al-ardiyya, ni katika safari kubwa sana, katika miujiza mikubwa sana yanazungumzwa katika aya hii, yanazungumzwa katika sura hii. Lau waumini watatanabah, watatafakar na kufanya tadabbur, watauona uwezo wake Allahu jalla waala kwa kutangulia kujisifu mwenyewe kwa nafsi yake, akisema subhanalladhi. Allahu yumajidu nafsahu, anaisifu nafsi yake, subhanalladhi asra biabdihi laylan, amempeleka mtumwa wake usiku, minal masjidil haram, kutoka katika msikiti uliokuwa mtukufu, ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema salatun fil masjidil haram bimiati alfi salatin fima siwah, sala moja tu itakayosaliwa katika Masjidil Haram, msikiti wa Makka, sawa na sala 100,000 tofauti na msikiti mwingine. Ila almasjidil Aqsa, kuelekea Masjidil Aqsa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekea Masjidil Aqsa na akawasalisha mitume yote, na umeitwa Al-Aqsa kwa sababu ni msikiti uliokuwa mbali na Masjidil Haram. Alladhi barakna haulahu, misikiti ambayo Allahu jalla wa ala ameweka baraka pembezoni mwake. Linuriyahu min ayatina, asli ya safari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kachukuliwa ili apate kuoneshwa dalili na uwezo na aya na alama za Allahu jalla wa ala katika ulimwengu huo. Linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'du. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an alayk anta kama athnayta ala nafsika falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin.
Wasalli wasallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin wa ba'd. Ayuha almu'minun, baada bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika Masjidul Aqsa, utiya bil Buraq, akaletwa Buraq. Ni safari ambayo Mtume hajaenda mwenyewe kwa nafsi yake, amepelekwa na Allahu jalla waala. Bwana Mtume akapanda Buraq ila samawati alula, akafika mpaka wingu wa saba, ila sidratil muntaha. Na wanavyuoni wote wanasema safari hii ilikuwa biruhihi wa jasadihi. Bwana Mtume alikwenda kwa roho yake na mwili wake, haikuwa ndoto aliota kwamba roho tu peke yake ilikwenda huko. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafaradhishiwa sala juu ya ikhtilafu za wanavyuoni. Swala ilikuwa ishafaradhishwa, Waislamu walikuwa wakisali rakaa mbili asubuhi na rakaa mbili jioni, lakini salawatul khams, sala tano zimekwenda kufaradhishwa huko. Ama as-salah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka alikuwa akisali yeye na masahaba zake, na zilivyofaradhishwa zikafaradhishwa 50. Mtume anashuka akakutana na Saidina Musa, akamwambia Allah amekupa nini? Akamwambia kanifaradhishia sala 50. Akamwambia rudi, nimeishi na Bani Israil kwa sala moja tu, nimefanya alajtu lahum ashadda mualaja, nimepigana nao kwa kadri ya kupigana nao hawakuweza. Nenda kwa Mola wako isalu takfir. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akapunguziwa zikawa swala tano. Na haina maana sala tano mtu akisali moja kwamba anapata 10, 10 mara tano maana yake ni 50. Bali wanavyuoni wanasema fanya 50 mara 10 kwa sala moja. Fanya 50 mara 10 kwa sala moja, utapata 500, utapata 500. Na Allah jalla wa ala yudhaifu liman yasha. Katika ibada hizi na katika mambo ya kheri kama haya, kwenye kutoa ujira Allah anamuongoza, anamuongeza anamtaka. Hakuna ujira ambao unajulikana katika ibada kubwa kama hii ambayo haijafaradhishwa mahala popote isipokuwa mbinguni. Ayuha almu'minun, katika jambo ambalo waumini tulizingatie sana katika safari ya Isra na Miraj ni hii sala ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa tuletee kwetu, na roho yake ni hudhur, na roho yake muumini kufahamu maneno anayosema wakati anaswali, ndipo atakapopata khushu na ndipo atakapopata kufahamu kwamba anazungumza na Mola wake. Kuna bwana mmoja alikuwa akisifika kwa wenda wazimu wa kumpenda mwanamke anaitwa Laila, anaitwa Majnunu Laila. Watu wake wamepata shida sana kumtibu maradhi yake ya kumpenda mwanamke, mpaka akawa anapita katika majumba ambayo alipita mwanamke huyo, akawa anazibusu nyumba hizo akisema, mimi sibusu nyumba na mbusu Laila, hata Laila akiwa hayupo. Na Laila akionekana katoka saa 5 usiku, naye 5 usiku atatoka. Siku moja amepita mahala, amekuta watu wanaswali, wakamuona kapita, wala hajaingia katika sufufi almusallin, hajaingia katika safu za wenye kuswali. Baadaye akarudi, wale jamaa wakamwita, wakamwambia, Majnunu Laila, hujatuona tulikuwa tunasali, unakwenda wapi? Akamwambia, nimekwenda katika nyumba ambazo Laila alikuwa akizitembelea. Subhanallah, mpaka wakati wa sala sie tunasali hutuoni? Akasema, sijakuoneni. Nikifunga safari kutoka nyumbani kumfata Laila, sioni chengine zaidi ya Laila. Wale watu wakaona huyu ana maradhi makubwa sana. Majnunu Laila akauliza, kwani nyinyi mmeniona? Akamwambia, naam, tumekuona. Na mlikuwa mnasali? Tulikuwa tunasali. Akamwambia, subhanallah, lau annakum tuhibbuna Allah, lau ingelikuwa nyinyi mnampenda Allah Mola wenu, kahubbi bi Laila, kama mimi ninavyompenda Laila, la mara aitumuni, msingeliniona. Mnapita na mnaniona hali ya kuwa mnasali. Ingelikuwa mnampenda Allah jalla waala kama mapenzi yangu mnavyompenda Laila, basi msingeliniona. Lakini msiba mkubwa wa Uislamu katika sala zetu, mpaka ikawa lengo la sala halipatikani. Mpaka ikawa lengo la sala halipatikani, ni kwa sababu tuna mughafala, hatuna hudhur, hatufahamu maneno ambayo tunayasema katika sala na kumkutubia Allahu jalla waala. Ibadallah, ala inna yawma aljum'ati sayyidul ayyam, fasallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi laylan wa nahara sirran wa ijhara ذي الوجه الأنور والجبين الأزهر الشافع المشفع. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعد كماله، وارض اللهم بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تب علينا والحاضرين توبة نصوحا طهرنا بها قلبا وجسما وروحا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا كأعداء الدين. اللهم بارك لنا في زنجبار وارزقنا الخير والأمن والأمان والاستقرار، ورخص فيها الأسعار، كثر فيها الطلبة والعلماء والأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.